Hey, what up, what up, my beautiful people, A-Town, what's good? This is Leah all the way kutoka Julius Nyerere International Airport. Tuko hapa kabisa, unaona? Yeah, tunakaribia kupanda pipa, Precision Air, you know what I'm talking about. So it's all about Tumewasha Tour 2020 Arusha. Tunakuja hapo kwa ajili ya kukiwasha vizuri. 94.5, you already know what I'm talking about. As you can see, wasanii ndo hivyo wanaingia kwa ajili ya kujiandaa kwenda kukiamsha siku ya kesho Jumamosi pale Sheikh Amri Abeid. So yeah, as you can see, this is a lady hapa kwa ajili ya kukupa updates zote ambazo zinaendelea hapa. Of course, Arusha tunafika muda si mfupi, muda si mrefu. Kwa hivyo all you have to do is just make sure unaendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM. Arusha 94.5, keep it locked right here on Wasafi TV. This is Aaliyah. Okay, Arusha tumewasha 94.5, tayari tupo kwenye pipa ready kabisa kwa ajili ya kustep in Arusha kwa ajili ya Tumewasha Tour. RJ the DJ was good.
Awote, awote.
How you feeling, bro?
Feeling so good, feeling so great. It's the first time kwenye stage ya Tumewasha Tour.
Oh yeah, it's your first time?
Definitely, man.
Okay, nataka nijue how excited are you, ni vitu gani ambavyo tunaenda kuviona on stage kutoka kwa the international DJ.
I think I have something different. Na kitu fulani cha peke yake, I don't want to talk about it. I want people to see. Watusubirie kwamba RJ the DJ atakuwa na kitu gani kwenye stage. Man, like never before, I'm telling you. And it's a promise.
Oh yeah?
Yeah.
Yeah. So what do you have to say kwa watu wa Arusha?
Arusha tuko da sasa hivi tunaingia hapo dakika 0, Chuga Chugani, yani sehemu ambayo wanapenda burudani, sehemu ambayo inawezekana ikawa Bongo Flava au chimbuko la mziki ndio ulipoanzia. Kwa hiyo sisi ndio wenye burudani, tunakuja kuwapa burudani. Let's see each other, tukutane Jumamosi awote.
Oh yeah. So tunakutana wote Sheikh Abeid, uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Now all you have to do is just make sure kwamba haukosi siku ya kesho Jumamosi Arusha Tumewasha na Tigo. Cha kufanya, hakikisha tu mkononi una Pepsi yako, whether inaweza ikawa Pepsi, inaweza ikawa ni Mirinda, wewe tu mwenyewe 7 Up, lakini iwe tu ni Pepsi. And gladly pia tupo na wenye brand yao Pepsi.
Definitely.
How are you?
I'm very good.
You good?
Yes.
So how are you feeling?
I need a Pepsi right now.
Kwa kweli?
Definitely.
Yeah, we do. We all do.
Cold Pepsi and yeah. So hopefully, I'm not sure if we'll be able to get one, but I'm really good and I'm really happy with the team right now. I'm hoping that's a very good show. We're going to make Arusha turn up. And obviously we're going to drink a lot of Pepsi, 7 Up and Mirindas.
Oh yeah.
Definitely.
Okay.
That's how we say Pepsi mpaka basi. Unajua tena.
Yes.
Yeah.
Pepsi mpaka basi. So make sure Arusha haukosi siku ya kesho. Rayvanny, Vanny boy, what's good?
Everything is on point. Oh yeah?
Oh, you look perfect as always.
You know me.
Yeah.
Oh yeah.
Drip boy.
Of course.
Sasa niambie, how ready are you for Arusha?
Born ready. Yani Arusha kinaenda kunuka sababu Arusha wanajua vitu vizuri, wana vibe. So sisi tunasema okay, tunaenda kuwasha na tunawasha kweli pia kwenye stage. So watu wa Arusha waje waone maajabu.
Oh yeah.
Oh yeah.
Mbeya ulifanya bonge moja la show kwa sababu ilikuwa ni nyumbani. Tunatarajia something different Arusha.
Of course.
Oh yeah?
Of course. Hiyo ni surprise. Watu wa Arusha subirini V Vanny Boy, I'm coming for you.
Okay.
Oh yeah.
All right. Lakini pembeni tupo na Simba, Diamond Platnumz. How are you?
Pretty much good. How is everything?
Kabisa.
I see.
Yeah, how ready are you kwa ajili ya Arusha?
I was born ready. Na naelekea Arusha right now. Comfortable. Katika precision. Yeah, na nimeomba niletee Pepsi so that I can get a sip.
Oh yeah.
Yeah, lakini pia nilikuwa na post picha zangu kwambia kama nakuja Arusha. So love is so washa washa, tunakuja kuwasha.
You already know. You already know. Lakini hapa tunazungumza na wewe kama msanii pia kama mkurugenzi wa Wasafi Media and tunaenda kuwasha 94.5 Arusha. What do you have to say kwa watu wa Arusha kujiandaa kwa ajili ya siku ya kesho?
Mi kwanza nawashukuru sana kwa mapokezi mazito ya Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi Media in general. Na tunaenda kuiwasha rasmi, tuliwasha, tunaenda kuirasimisha sasa rasmi. Lakini usiku wa leo wasikose, tutakuwa tuna pre-party. Pre-party itakuwa inafanyika pale The Next Level.
Mkabala au karibu na kiwanda cha Pepsi Arusha. Watu wafike kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo utapata muda wa kupiga picha na sisi, take some selfies na tukazungumza tukamingo. Hivi bwana, kuna watu wengine wanakuja huko kwa masingo wanatafuta mahusiano, watapata huko huko. Nimekuja na timu ya watu wengi sana. So tukutane hapa kwenye Next Level leo kwenye pre-party, alafu kesho uwanjani. Kikubwa tunakuja kuzindua rasmi Wasafi FM na tunaomba watu waizidi kuipokea, kuisupport.
Yeah.
Yes.
Nice. Well said, well said. Now, who we got right here? Ooh, the queen herself, Zuchu. How are you?
I'm good. How are you?
I'm fine. Kweli ninapenda naomba uchukue viatu kwa kweli. She's making a statement.
Yes, always, always. You have
Hivi nani ana inspire fashion yako, my darling?
just nikiamka asubuhi, I wear what I feel like I should wear.
Oh yeah.
Yeah, that's it.
Oh yeah.
Sina inspiration kubwa, just mimi mwenyewe tu nikiamka hivyo.
All right, Zuchu, tunaenda Arusha kwa ajili ya Tumewasha na Tigo, na huwaga wanasema kwamba Arusha kule kumejaa watu wagumu, yani kule masuala ya kubembelezana siko penyewe kabisa. Watu ndo huwa wanaamini hivyo. How ready are you?
I'm so ready, but I'm nervous. Arusha is my first time. I hope they will treat me nice. But the good thing about me, nikiwa so nervous, napenda because it's, yani inamaanisha hiyo inani challenge, and challenges always gives you the best outcomes. So Arusha, I'm coming. I'm happy to be sharing a stage with my boss and every other huge artist in Tanzania. Show up and let's have fun.
Yeah.
Mtandao super pekee ya Tanzania wa Vodacom ndo ambao unatuwezesha sisi kuwepo hapa, and just so you know,
Tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena, na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko, yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu, unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa betri sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full, una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge.
But of course leo ni siku ya Ijumaa na kupitia Serengeti Premium Light na kutambulisha kwako Chui wa Connection. Na challenge hii ni ya kila Ijumaa ambapo chui wetu atakuwa na challenges zenye mizuka na shangwe za kutosha, haswa kwa wale wanaopenda kupata deals zenye bites. Lakini unachotakiwa kufanya ili kuweza kushiriki kwenye challenge hii, cha kwanza kabisa lazima uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na MX Carter ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Lakini pia watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Bila kusahau, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu.
Yes, so it is what it is. Kama ulivyoona hapo tuliweza kuzungumza na baadhi ya wasanii ambao walikuwepo katika pipa na kutua Arusha, ili kuweza kukiamsha burudani siku ya kesho pale Sheikh Amri Abeid. I mean, you already know this is Refresh. More updates za burudani zinakujia live kupitia Wasafi TV. My name is Aliyah Mega Shout to my main Refresh producer CB, bila kusahau the man behind the camera Kasanga, na bila kusahau main editor wa kipindi hichi Amos. Mega shout to you popote ulipo. Keep it locked on Wasafi TV and Wasafi FM.
Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light, and Camon 16 Premier.